Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, salawatullahi wasalamuhu, amma ba'd. Wapenzi watukufu wa channel ya Ustadh Shafii Online TV, karibu tena katika kipindi chetu hiki pendwa kabisa tulichokuwa nacho leo. Lakini leo pembeni yangu naye ndugu yangu anaitwa Ibrahim Bakozi, mwanadawa, mhadhiri maarufu, mhubiri ambaye naweza kusema katika kipindi cha dawa mimi na yeye ndo tulianza pamoja katika kipindi cha dawa, na muhadhara wetu wa kwanza kabisa ulikuwa pale Kigogo. Pale ndo ulikuwa muhadhara wetu wa kwanza tukiwa vijana sana, ndipo tulipoanzisha muhadhara wetu na tulipoanza kuingia rasmi katika kazi ya dawa. Mpaka hivi leo bado tunaendelea na kazi ya dawa. Ni kipindi kirefu sana ambacho tukizungumza, lakini mpaka sasa tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufishe hali ya kuwa bado tunapambania dini ya Uislamu. Tumepitia mabonde, milima, mambo mengi sana katikati yamepita, makubwa na madogo, ghasia nyingi, lakini bado hatujatoka katika kupambania dini ya Mungu, na ndio katika watu wachache waliobaki kwa sasa bado tunaendeleza gurudumu hili la Uislamu katika hali na maisha yoyote. Labda niwaambie wapenzi wa Kiislamu, mnaweza kusema wahadhiri wengi wamekimbia katika kazi ya dawa, na sio kwamba wamekimbia wamependa, hali za maisha za Waislamu kutowaangalia wahadhiri wao. Sababu hii imefanya sasa Waislamu au wahadhiri watafute miundombinu mengine ya kuweza kuishi katika maisha yao ya dawa. Sehemu ambayo tumefika ni sehemu mbaya sana, na ndio maana unaona kuna gepu kubwa baina ya Waislamu na Wakristo. Wakristo wako tayari kusapoti jambo lolote kwa kwao, ili mradi dini yao hata kama sio ya kweli isonge mbele. Isipokuwa Waislamu mkiletewa jambo la dini, matatizo yani shida, ugumu unakuwa mkubwa sana, kiasi ambacho sasa unaona kila siku baadhi ya wahadhiri tunapotea, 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 tunapotea. Wakristo wao wanashangilia namna ule ukuaji wetu wa kwenda chini. Leo naye hapa Ibrahim Bakozi nitamwambia atoe salamu, afu kisha tuzungumze katika mada ya leo. Vipi leo tupo studio hiyo Ustadh Shafii Online TV, nini tunatarajia kufanya, lengo lake nini kuwepo hapa? Karibu ndugu yangu Ibrahim Bakozi katika Ustadh Shafii Online TV.
Asante sana. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kama alivyosema Lahi Ustadhi Shafi, tumeanza kazi ya dawa siku nyingi sana, miaka kadhaa sasa, nakibiria miaka karibuni 20 hivi ndio tumeanza shughuli hii. Ni muda mrefu, lakini tunaendelea nayo, maanake tulianza tukiwa wadogo kabisa, lakini sasa tumekuwa watu wazima na tunaendelea na hii kazi.
Mrefu sana.
Na leo tuna jambo muhimu ambalo tunataka wewe ufuatilie mpaka mwisho ili uweze kupata faida ya jambo hili, lakini pia ulishiriki jambo hili ukitaraji fadhila kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kupata mafundisho ya kufahamu imani yako, ambayo imani yako ndio bora zaidi kuliko kila kitu ambacho unakiona hapa ulimwenguni inshallah.
Asante. Nadhani tukio ambalo amelizungumza Sheikh Ibrahim Bakozi kwamba tunakwenda katika tukio la siku ya Jumamosi, kwa maana tumebakisha siku ya kesho.
Naam, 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 naam. Ndio, ndio.
Kama kazi yetu sisi kulingania wasiokuwa Waislamu na kuwakumbusha Waislamu kwa kile walichojisahau. Kwa hiyo tuna tukio la siku ya Jumamosi, kutakuwa na debate nadhani, ambayo itakuwa ni wahubiri wa Kiislamu na wahubiri wa Kikristo, ambayo itakayofanyika maeneo ya Kigogo pale Mburahati katika ukumbi wa
Ni kweli kabisa kabisa. Ndio pale Mburahati, wanaita Simba Oil, huko karibu na shule ile ya shule ya msingi Mburahati.
Simba Oil pale.
Nyuma kuna kituo cha polisi, kwa mbele hapa ndio kuna sheli imeandikwa juu Simba Oil. Kwa hiyo pale nyuma kuna kumbi pale ziko pale. Kwa hiyo katika ukumbi ule ule pale Simba Oil ndio shughuli ambayo inakwenda kufanyikia pale insha Allah siku ya Jumamosi.
Ndio. Siku ya Jumamosi. Dhumuni nini hasa la debate hiyo?
Kwanza watu wanatakiwa wafahamu katika Uislamu kuna faradhi za namna mbili. Kuna faradhi ambayo inaitwa faradhi al-kifaya, ambayo yenyewe Ni faradhi ambayo wengine wakiifanya wanakuwa wamewakilisha wengi. Yaani mfano ni jambo la lazima kufanywa na Waislamu, lakini halilazimishi Waislamu wote walifanye. Wakipatikana kundi tu miongoni mwa Waislamu wakalifanya hilo, wanakuwa ni sehemu, wanahesabiwa pia wamewafanyia Waislamu wengine. Mfano, maiti amekufa, likipatikana kundi likaenda likamzika yule maiti. Kumzika maiti ni jambo la lazima, lazima azikwe, na asipozikwa manake nyinyi mtapata madhambi. Sasa wakipatikana watu wachache wakaenda wakamzika yule maiti, maana yake nyinyi Waislamu wote mnakuwa hamna tena madhambi, kwa sababu tayari kuna kundi limeshafanya ile kazi. Na moja ya kazi nyingine ni kazi ya dawa. Kazi ya dawa ni kazi inayotakiwa ifanywe na kila Muislamu, lakini katika Waislamu hawa likishapatikana kundi miongoni mwa hawa Waislamu wakaifanya hiyo kazi ya dawa, maana yake ni kwamba watakuwa wamewajibika kuwafanyia na Waislamu wengine. Maana Waislamu wengine wataondolewa hali ya kupata madhambi ya kufanya kazi ya dawa kwa sababu tu ya kuwepo kundi hilo linalofanya kazi ya dawa. Sasa lengo kubwa ni nini? Lengo kubwa la kufanya debate kwanza ni kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Taala
Ukisoma katika Qur'ani katika sura ya 16 aya nambari 125, Mwenyezi Mungu anataka sisi waumini tuwaite wasiokuwa Waislamu katika dini ya Mwenyezi Mungu bil hikma, kwa hikma, wal mawaidhatul hasana wajadilhum billat hiya al ahsan, na pia tufanye nao majadiliano.
wal
Yani Mungu akuishia tu kwenye kuwaita. Kwanza akasema tuwaite kwa hikma, kwa mawaidha yaliyokuwa mazuri, lakini tufanye nao majadiliano. Na Mungu akasema kufanya hivyo ndio wema. Kwa hiyo kumbe kitendo cha kufanya majadiliano ni kufanya wema. Yani unapojadiliana na watu kuhusiana na Mwenyezi Mungu ni wema. Kwa hiyo kumbe swala la kujadiliana sio swala lako ulilosema wewe Maalim Shafi, wala ulilosema mimi, wala ulilosema wahadhiri wote, bali ni swala ambalo amelielekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lengo la debate yetu hiyo ni nini? Ni kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kujadiliana na ndugu zetu. Na sisi tunajadiliana na watu wa namna zote. Tunajadiliana uwe ni Budha, uwe ni Mkristo, uwe ni mpagani, hauna dini kabisa. Yani mtu yoyote yule tunajadiliana naye ili aweze kuipata haki, ajue kwamba Uislamu ndio dini aliyoileta Mwenyezi Mungu kwa ajili ya viumbe wote. Kwa lengo kubwa la debate ya siku ya Jumamosi, maana yake ni kwamba leo hii tunazungumza ni siku ya Alhamis, kesho ni yaumu Ijumaa. Maana yake kesho yaumu Ijumaa, kishindo ni siku moja tu.
Kesho
Kwa hiyo kesho tu, kesho kutwa ni siku ya shughuli yenyewe ambayo tunatamani sana kwanza watu wanaoweza kuhudhuria wahudhurie, lakini hata wale ambao watakuwa hawajajaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, labda wako nchi za nje, wako mbali, hawana uwezo wa kuhudhuria, basi waweze kufuatilia kupitia channel zetu kama hii channel ya Ustadh Shafii Shomari Pango, kwa sababu na yenyewe itakuwa ni sehemu ya channel ambazo zitapeleka ujumbe huu. Kwa hiyo wakifuatilia pia wale walioko mbali watapata faida kubwa ambayo itakwenda kuonekana moja kwa moja. Faida atakayopata yeye ni nini? Kwanza akifuatilia atakuwa anafuatilia ujumbe wa Mungu, maanake unaposikiliza maneno ya Mungu unapata thawabu. Ja pili atajifunza namna ya kujua hoja. Maana yake ni kwamba ile mijadala ambayo itakwenda kujadiliwa siku ile itamsaidia yeye kama muumini wa dini ya Kiislamu kuwalingania watu wengine, kwa sababu pale kuna maandiko yatatoka, ataweza kunukuu, kuna vitabu vitasomwa, atapata faida. Kwa hiyo na yeye pia huko aliko anaweza kuwa na rafiki yake ambaye si Muislamu, akakaa na jamaa yake si Muislamu, akatumia njia hiyo ambayo sisi tutakayoitumia kumshawishi ambaye mwingine asiyekuwa Uislamu aweze kujua haki na utambue Uislamu, na hatimaye na yeye aweze kupata bahati ya kuingia katika gurudumu hili la Uislamu.
la Uislamu.
Naam.
Hivi nini changamoto katika kazi yetu ya dawa?
Kwanza nataka nikwambie Sheikh Shafi, kazi ya dawa ni katika kazi ngumu sana kuliko watu wanavyodhania. Unajua kazi ya dawa huko wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa maswahaba kulikuwa kuna mfuko maalumu ambao ni wa Baitul Mali.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo hata mwanadawa alikuwa akiambiwa nenda Rome, hawezi kuambiwa tunaenda Rome peke yake, atapewa kipando, atapewa labda chakula, masurufu ya njiani.
Masurufu ya njiani.
Yani Mtume alikuwa akiwatuma wale maswahaba wapeleke ujumbe katika maeneo mbalimbali. Sio kwamba walikuwa wanakwenda tu kama watu wanavyoweza kudhania, bali walikuwa wanakwenda huku akiwezeshwa, bana, chukua kipando, kama ni ngamia huyu, chukua ngamia. Ngamia kwa sasa hivi ndio gari. Yani maana yake kama mtu anasema chukua ngamia, sasa hivi tunakwambia chukua gari. Sasa wakati wa Mtume, kwa sababu kulikuwa hakuna magari kama haya, watu wanaambiwa chukua ngamia. Anachukua ngamia fulani, anapanda. Na ngamia wengine walikuwa wanauzwa bei kubwa sana, ambayo ukienda kwenye thamani ya magari, kuna ngamia kama wale ngamia wekundu ambao unaweza kuona thamani yake anakimbilia wakati mwingine karibu benzi. Sawa, ndio thamani ya ngamia mwekundu au zaidi ya benzi.
Kwa hiyo anapewa mtu, nenda kapeleke ujumbe. Akitoka pale anaenda kupeleka ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anawezeshwa. Lakini tatizo ambalo tuko nalo leo, kwa kweli kazi hii imesuswa. Imesuswa kabisa. Yati watu hawaiangalii kabisa hii kazi. Kwa maana ya kwamba hatuwezeshwi. Hivi ninavyokuambia Ustadh Shafii, na wewe utakuwa unajua shughuli. Mfano leo hii ni siku ya Alhamisi, kesho ni yaumu Ijumaa, kesho kutwa ndio Jumamosi, siku ya shughuli. Mpaka hivi tunavyozungumza hatuna viti. Viti havijapatikana, gharama, na tuna wageni ambao wako, wageni wengine mpaka sasa hivi hatuna hela ya kuwalipia, ambao wametoka nje, wako na Sheikh Kisedee ambao wao wametoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuja kushiriki jambo hili la kutangaza Uislamu. Kwa hiyo tuna magharama mengi mpaka leo hii bado hatujatimia. Lakini pia vile vile ukumbi tulilipa advance, hatujamalizia, na tumekubaliana kwamba ikifika baada ya Ijumaa kesho tuwe tumemalizia kulipa ukumbi, lakini mpaka hivi tunazungumza hatujamalizia. Maana yake nini? Tunajaribu kuhangaika, lakini sio kwamba Waislamu hawana fedha. Kama tunafahamu Waislamu wengi ni matajiri, wengi wana uwezo, lakini je, wanaichukuliaje hii kazi? Hawaichukulii kazi kama ni sehemu ya kazi ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni bora uende kuomba fedha, hata ukisema labda jamani, mimi nataka niwakusanye wasanii, kesho kutakuwa wasanii wote wa Kiislamu, nataka niwakusanye wasome Qur'an. Tumeona matukio kama haya yamekuja kutokea kwenye nchi yetu hapa. Juzi kati hapa Ramadhani tumeona kuna mtu aliwakusanya waimba mziki, sijui nani, mamisi, watu gani gani, akawaweka eti wakasome Qur'an.
Na wafadhili alipata.
Na wafadhili wakatokea tena wa Kiislamu wamewafadhili kweli kweli, eti mashindano ya Qur'an. Wakitoka pale hao wanaimba mziki, anayesoma Qur'ani anamaliza kusoma Qur'ani sahihi, jioni anakwenda kuimba mziki. Anamaliza kusoma Qur'ani sahihi, jioni anakwenda kwenye ukumbi wa kuvua nguo, wa kuonesha show za mavazi. Lakini watu hao wamewadhamini. Lakini sisi ambao tumekuwa tukifanya kazi ya dawa ndani ya miaka zaidi ya 20, kwa umri wetu unaweza kuona tumeanza watoto, lakini ndani zaidi ya miaka 20 nani anakudhamini? Ndio pale uliposema ile kauli yako ya mwanzo kwamba baadhi ya watu inafika pahala wahadhiri wanakata tamaa, kwa sababu inafika pahala una uwezo hata kuishi na familia yako, huwezi kuanulia chakula familia yako, kwa sababu mwanadawa, watu waelewe, ukiwa mwanadawa huwezi kumwambia kaa ufungue genge, hawezi kuwa mwanadawa huyo.
Wakata tamaa.
Yaani kisha kuwa mwanadawa alafu unaanza kuuza nyanya, vitunguu au
Turuhusu tayari. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Salawatullahi wasalamuhu amma ba'd. Wapenzi watukufu wa channel ya Ustadh Shafii Online TV, karibu tena katika kipindi chetu hiki pendwa kabisa tulichokuwa nacho leo. Lakini leo pembeni yangu naye ndugu yangu anaitwa Ibrahim Bakozi, mwanadawa, mhadhiri maarufu, mhubiri ambaye naweza kusema katika kipindi cha dawa mimi na yeye ndo tulianza pamoja katika kipindi cha dawa, na muhadhara wetu wa kwanza kabisa ulikuwa pale Kigogo. Pale ndo ulikuwa muhadhara wetu wa kwanza tukiwa vijana sana, ndipo tulipoanzisha muhadhara wetu na tulipoanza kuingia rasmi katika kazi ya dawa. Mpaka hivi leo bado tunaendelea na kazi ya dawa. Ni kipindi kirefu sana ambacho tukizungumza, lakini mpaka sasa tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufishe hali ya kuwa bado tunapambania dini ya Uislamu. Tumepitia mabonde, milima, mambo mengi sana katikati yamepita, makubwa na madogo, ghasia nyingi, lakini bado hatujatoka katika kupambania dini ya Mungu, na ndiyo katika watu wachache waliobaki kwa sasa bado tunaendeleza gurudumu hili la Uislamu katika hali na maisha yoyote. Labda niwaambie wapenzi wa Kiislamu, mnaweza kusema wahadhiri wengi wamekimbia katika kazi ya dawa, na sio kwamba wamekimbia wamependa, hali za maisha za Waislamu kutowaangalia wahadhiri wao. Sababu hii imefanya sasa Waislamu au wahadhiri watafute miundombinu mengine ya kuweza kuishi katika maisha yao ya dawa. Sehemu ambayo tumefika ni sehemu mbaya sana, na ndio maana unaona kuna gepo kubwa baina ya Waislamu na Wakristo. Wakristo wako tayari kusapoti jambo lolote kwa kwao, ili mradi dini yao hata kama sio ya kweli isonge mbele. Isipokuwa Waislamu mkiletewa jambo la dini, matatizo yani shida, ugumu unakuwa mkubwa sana, kiasi ambacho sasa unaona kila siku baadhi ya wahadhiri tunapotea, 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 tunapotea. Wakristo wao wanashangilia namna ule ukuaji wetu wa kwenda chini. Leo naye hapa Ibrahim Bakozi nitamwambia atoe salamu, afu kisha tuzungumze katika mada ya leo. Vipi leo tupo studio hiyo Ustadh Shafii Online TV, Nini tunatarajia kufanya, lengo lake nini kuwepo hapa. Karibu ndugu yangu Ibrahim Bakozi katika Ustadh Shafii Online TV.
Asante sana. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kama alivyosema Lahi Ustadhi Shafi, tumeanza kazi ya dawa siku nyingi sana, miaka kadhaa sasa, yakibiria miaka karibuni 20 hivi ndio tumeanza shughuli hii. Ni muda mrefu, lakini tunaendelea nayo, maanake tulianza tukiwa wadogo kabisa, lakini sasa tumekuwa watu wazima na tunaendelea na hii kazi.
Mrefu sana.
Na leo tuna jambo muhimu ambalo tunataka wewe ufuatilie mpaka mwisho ili uweze kupata faida ya jambo hili, lakini pia ulishiriki jambo hili ukitaraji fadhila kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kupata mafundisho ya kufahamu imani yako, ambayo imani yako ndio bora zaidi kuliko kila kitu ambacho unakiona hapa ulimwenguni inshallah.
Asante. Nadhani tukio ambalo amelizungumza Sheikh Ibrahim Bakozi kwamba tunakwenda katika tukio la siku ya Jumamosi, kwa maana tumebakisha siku ya kesho.
Naam, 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 naam. Ndio, ndio.
Kama kazi yetu sisi kulingania wasiokuwa Waislamu na kuwakumbusha Waislamu kwa kile walichojisahau. Kwa hiyo tuna tukio la siku ya Jumamosi, kutakuwa na debate nadhani ambayo itakuwa ni wahubiri wa Kiislamu na wahubiri wa Kikristo, ambayo itakayofanyika maeneo ya Kigogo pale Mburahati katika ukumbi wa
Ni kweli kabisa kabisa. Ndio pale Mburahati, wanaita Simba Oil, huko karibu na shule ile ya shule ya msingi Mburahati.
Simba Oil pale.
Nyuma kuna kituo cha polisi, kwa mbele hapa ndio kuna sheli imeandikwa juu Simba Oil. Kwa hiyo pale nyuma kuna kumbi pale ziko pale. Kwa hiyo katika ukumbi ule ule pale Simba Oil ndio shughuli ambayo inakwenda kufanyikia pale insha Allah siku ya Jumamosi.
Ndio. Siku ya Jumamosi. Dhumuni nini hasa la debate hiyo?
Kwanza watu wanatakiwa wafahamu katika Uislamu kuna faradhi za namna mbili. Kuna faradhi ambayo inaitwa faradhi al-kifaya, ambayo yenyewe ni faradhi ambayo wengine wakiifanya wanakuwa wamewakilisha wengi. Yaani mfano ni jambo la lazima kufanywa na Waislamu, lakini halilazimishi Waislamu wote walifanye. Wakipatikana kundi tu miongoni mwa Waislamu wakalifanya hilo, wanakuwa ni sehemu, wanahesabiwa pia wamewafanyia Waislamu wengine. Mfano maiti amekufa, likipatikana kundi likaenda likamzika yule maiti. Kumzika maiti ni jambo la lazima, lazima azikwe, na asipozikwa manake nyinyi mtapata madhambi. Sasa wakipatikana watu wachache wakaenda wakamzika yule maiti, maana yake nyinyi Waislamu wote mnakuwa hamna tena madhambi, kwa sababu tayari kuna kundi limeshafanya ile kazi. Na moja ya kazi nyingine ni kazi ya dawa. Kazi ya dawa ni kazi inayotakiwa ifanywe na kila Muislamu, lakini katika Waislamu hawa likishapatikana kundi miongoni mwa hao Waislamu wakaifanya hiyo kazi ya dawa, maana yake ni kwamba watakuwa wamewajibika kuwafanyia na Waislamu wengine. Maana Waislamu wengine wataondolewa hali ya kupata madhambi ya kufanya kazi ya dawa kwa sababu tu ya kuwepo kundi hilo linalofanya kazi ya dawa. Sasa lengo kubwa ni nini? Lengo kubwa la kufanya debate kwanza ni kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma katika Qur'ani katika sura ya 16 aya nambari 125, Mwenyezi Mungu anataka sisi waumini tuwaite wasiokuwa Waislamu katika dini ya Mwenyezi Mungu bil hikma, kwa hikma, wal mawaidhatul hasana wajadilhum billat hiya al ahsan, na pia tufanye nao majadiliano. Yani Mungu hakuishia tu kwenye kuwaita. Kwanza akasema tuwaite kwa hikma, kwa mawaidha yaliyokuwa mazuri, lakini tufanye nao majadiliano. Na Mungu akasema kufanya hivyo ndio wema. Kwa hiyo kumbe kitendo cha kufanya majadiliano ni kufanya wema. Yani unapojadiliana na watu kuhusiana na Mwenyezi Mungu ni wema. Kwa hiyo kumbe swala la kujadiliana sio swala lako ulilosema wewe Maalim Shafi, wala ulilosema mimi, wala ulilosema wahadhiri wote, bali ni swala ambalo amelielekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Kwa lengo la debate yetu hiyo ni nini? Ni kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kujadiliana na ndugu zetu. Na sisi tunajadiliana na watu wa namna zote. Tunajadiliana uwe ni Budha, uwe ni Mkristo, uwe ni mpagani, hauna dini kabisa. Yani mtu yoyote yule tunajadiliana naye ili aweze kuipata haki, ajue kwamba Uislamu ndio dini aliyoileta Mwenyezi Mungu kwa ajili ya viumbe wote. Kwa lengo kubwa la debate ya siku ya Jumamosi, maana yake ni kwamba leo hii tunazungumza ni siku ya Alhamis, kesho ni yaumu Ijumaa. Maana yake kesho yaumu Ijumaa, kishindo ni siku moja tu.
Kesho.
Kwa hiyo kesho tu, kesho kutwa ni siku ya shughuli yenyewe ambayo tunatamani sana kwanza watu wanaoweza kuhudhuria wahudhurie, lakini hata wale ambao watakuwa hawajajaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, labda wako nchi za nje, wako mbali, hawana uwezo wa kuhudhuria, basi waweze kufuatilia kupitia channel zetu kama hii channel ya Ustadh Shafii Shomari Pango, kwa sababu na yenyewe itakuwa ni sehemu ya channel ambazo zitapeleka ujumbe huu. Kwa hiyo wakifuatilia pia wale walioko mbali watapata faida kubwa ambayo itakwenda kuonekana moja kwa moja. Faida atakayopata yeye ni nini? Kwanza akifuatilia atakuwa anafuatilia ujumbe wa Mungu, maanake unaposikiliza maneno ya Mungu unapata thawabu. Ja pili, atajifunza namna ya kujua hoja. Maana yake ni kwamba ile mijadala ambayo itakwenda kujadiliwa siku ile itamsaidia yeye kama muumini wa dini ya Kiislamu kuwalingania watu wengine, kwa sababu pale kuna maandiko yatatoka, ataweza kunukuu, kuna vitabu vitasomwa, atapata faida. Kwa hiyo na yeye pia huko aliko anaweza kuwa na rafiki yake ambaye si Muislamu, akaa na jamaa yake si Muislamu, akatumia njia hiyo ambayo sisi tutakayoitumia kumshawishi ambaye mwingine asiyekuwa Uislamu aweze kujua haki na utambue Uislamu, na hatimaye na yeye aweze kupata bahati ya kuingia katika gurudumu hili la Uislamu.
La Uislamu.
Naam.
Hivi nini changamoto katika kazi yetu ya dawa?
Kwanza nataka nikwambie Sheikh Shafi, kazi ya dawa ni katika kazi ngumu sana kuliko watu wanavyodhania. Unajua kazi ya dawa huko wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa maswahaba kulikuwa kuna mfuko maalumu ambao ni wa Baitul Mali.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo hata mwanadawa alikuwa akiambiwa nenda Rome, hawezi kuambiwa tunaenda Rome peke yake, atapewa kipando, atapewa labda chakula, masurufu ya njiani.
Masurufu ya njiani.
Yani Mtume alikuwa akiwatuma wale maswahaba wapeleke ujumbe katika maeneo mbalimbali, sio kwamba walikuwa wanakwenda tu kama watu wanavyoweza kudhania, bali walikuwa wanakwenda huku wakiwezeshwa. Bana, chukua kipando, kama ni ngamia huyu, chukua ngamia. Ngamia kwa sasa hivi ndio gari. Yani maana yake kama mtu anasema chukua ngamia, sasa hivi tunakwambia chukua gari. Sasa wakati wa Mtume, kwa sababu kulikuwa hakuna magari kama haya, watu wanaambiwa chukua ngamia. Anachukua ngamia fulani, anapanda. Na ngamia wengine walikuwa wanauzwa bei kubwa sana, ambayo ukienda kwenye thamani ya magari, kuna ngamia kama wale ngamia wekundu ambao unaweza kuona thamani yake anakimbilia wakati mwingine karibu benzi. Sawa, ndio thamani ya ngamia mwekundu au zaidi ya benzi. Kwa hiyo anapewa mtu, nenda kapeleke ujumbe. Akitoka pale anaenda kupeleka ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anawezeshwa. Lakini tatizo ambalo tuko nalo leo, kwa kweli kazi hii imesuswa. Imesuswa kabisa. Yati watu hawaiangalii kabisa hii kazi. Kwa maana ya kwamba hatuwezeshwi. Hivi ninavyokuambia Ustadh Shafi, na wewe utakuwa unajua shughuli. Mfano leo hii ni siku ya Alhamisi, kesho ni yaumu Ijumaa, kesho kutwa ndio Jumamosi, siku ya shughuli. Mpaka hivi tunavyozungumza hatuna viti, viti havijapatikana, gharama, na tuna wageni ambao wako, wageni wengine mpaka sasa hivi hatuna hela ya kuwalipia, ambao wametoka nje, wako na Sheikh Kisedee ambao wao wametoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuja kushiriki jambo hili la kutangaza Uislamu. Kwa hiyo tuna magharama mengi mpaka leo hii bado hatujatimia. Lakini pia vile vile ukumbi tulilipa advance, hatujamalizia, na tumekubaliana kwamba ikifika baada ya Ijumaa kesho tuwe tumemalizia kulipa ukumbi, lakini mpaka hivi tunazungumza hatujamalizia. Maana yake nini? Tunajaribu kuhangaika, lakini sio kwamba Waislamu hawana fedha. Kama tunafahamu Waislamu wengi ni matajiri, wengi wana uwezo, lakini je, wanaichukuliaje hii kazi? Hawaichukulii kazi kama ni sehemu ya kazi ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni bora uende kuomba fedha, hata ukisema labda jamani, mimi nataka niwakusanye wasanii, kesho kutakuwa wasanii wote wa Kiislamu, nataka niwakusanye wasome Qur'an. Tumeona matukio kama haya yamekuja kutokea kwenye nchi yetu hapa. Juzi kati hapa Ramadhani tumeona kuna mtu aliwakusanya waimba mziki sijui nani, mamisi watu gani gani, akawaweka eti wakasome Qur'an.
Na wafadhili alipata.
Na wafadhili wakatokea tena wa Kiislamu wamewafadhili kweli kweli, eti mashindano ya Qur'an. Wakitoka pale hao wanaimba mziki, anayesoma Qur'ani anamaliza kusoma Qur'ani sahihi, jioni anakwenda kuimba mziki. Anamaliza kusoma Qur'ani sahihi, jioni anakwenda kwenye ukumbi wa kuvua nguo, wa kuonesha show za mavazi. Lakini watu wao wamewadhamini. Lakini sisi ambao tumekuwa tukifanya kazi ya dawa ndani ya miaka zaidi ya 20, kwa umri wetu unaweza kuona tumeanza watoto, lakini ndani zaidi ya miaka 20 nani anakudhamini? Ndio pale uliposema ile kauli yako ya mwanzo kwamba baadhi ya watu inafika pahala wahadhiri wanakata tamaa, kwa sababu inafika pahala una uwezo hata kuishi na familia yako, huwezi kuanulia chakula familia yako, kwa sababu mwanadawa, watu waelewe, Ukiwa mwanadawa, mwanadawa huwezi kumwambia kaa ufungue genge, hawezi kuwa mwanadawa huyo.
Wanakata tamaa.
Yaani kisha kuwa mwanadawa alafu unaanza kuuza nyanya, vitunguu au salala wapi? Wakati huo familia huko nyumbani pia na yenyewe itakula nini? Italala wapi?
Na naendaje kule?
Itaishije? Na kule ninaendaje? Kwa hiyo mwisho wa siku unashindwa, unakaa. Ndio pale ukishindwa sasa unamkuta mwanadawa sasa anaacha dawa, anafungua genge. Akifungua genge, akija mtu akimkuta yule anauza genge, anamwambia ah, nyie siku hizi mmeacha illa Allah. Ndio Mtume alifanya hivyo. Na alikuwa anaishije? Kulikuwa kuna masurufu yanapatikana. Wakienda vitani, kuna ngawira, kuna nini. Kwa alikuwa anaishi kupitia dawa. Kwa hiyo mwanadawa uishi kupitia dawa, lakini mwanadawa aishi kwa kutegemea biashara. Kwa hiyo ikishafika pale, ndio maana shekhe, ukimwona shekhe ametopea sana kwenye biashara, hawezi kwenda mbele.
Hawezi kwenda.
Yaani kwenye dawa hawezi kwenda mbele, hawezi kuwa mwanadawa mzuri, kwa sababu shekhe anaweza kufanya biashara. Sisemi ni haramu, ieleweke, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameharamisha riba na amehalalisha biashara. Kufanya biashara ni halali, lakini mwanadawa biashara yake kubwa ni dawa. Alafu hizi biashara zingine zitakuja kama ziada, sawa, lakini dawa. Sasa leo hii tumejikuta wanadawa tunaiacha dawa, alafu biashara yetu kubwa inakuwa kutafuta fedha. Mwisho wa siku ile dawa yenyewe tunashindwa kufanya nini? Kuifanya. Kwa hiyo changamoto tulizonazo mpaka hivi ninapokuambia Sheikh Shafi ni kubwa, na ni kubwa kabisa, na upo uwezekano leo tukaitangaza hii debate, lakini ukashangaa Jumamosi imeshindwa kufanyika.
Tuifanye.
Maana yake ni kwamba kama itafika kesho ya Ijumaa, tumekubaliana baada ya swala ya Ijumaa tumpelekee masurufu yake yule mwenye ukumbi. Hivi ikifika baada ya swala ya Ijumaa tumekosa yale masurufu ya kumpelekea, akasema bana, hii advance yenu mlotoa na warudishieni hela yenu kwa sababu mmeshindwa kutimiza kama tulivyokubaliana. Na kuna mwingine anaanza akasema sirudishi kwa sababu nyinyi ndio mmefanya nini? Nyinyi ndio mmeshindwa kutimiza.
Kwa hiyo inafika mahala Waislamu tuliokuwepo tunashindwa kufanya debate kwa sababu ya pesa ya kulipia viti na ukumbi.
Kabisa kabisa. Yaani vitu tuna ukumbi vinafika pala vinatushinda. Sio kwamba si tulipwe, si tunafanya kazi ya Mungu, hatuhitaji ni kutendeana.
Ya Mungu. Na Uislamu ni kutendeana. Hawa watafanya hili, sisi katika lile kundi la kutangaza dini tupo.
Na hao watafanya kabisa kabisa
Kwa hiyo nyinyi mnatakiwa msupport ili tuitangaze dini yenyewe.
kabisa. Na Ustaz Shafi, chukulia tu kwamba hata kama ungekuwa wewe labda una biashara sasa, lakini kila ukitangaza dini inabidi utoe hela kwenye biashara yako, hiyo biashara si inakufa kesho. Yaani maana yake wewe una kiduka chako unapata faida 30,000, alafu kila ukitaka kwenda Mbeya unatoa hiyo hela yako ndio unakwenda Mbeya.
Itakuta.
Huku kiduka unakifunga, ukirudi
Yaani hiyo ndio misemo unayosema kwa nini mashehe hamfanyi kazi? Sasa leo umejibu swali zuri sana kwamba mimi nafanya kazi lakini napata 30,000 na safari ya kwenda Mbeya.
umeelewa hiyo? Mbeya.
Mbeya gharama ni 50,000 ya gari.
Naam.
Kile kisaifa changu 30,000 nikienda nacho tukimeshia na kibiashara kimefanyaje?
Kimeisha. Kimefungwa.
Kulia pale.
Ukifika Mbeya unaishije?
Naishi vipi?
Kwa hiyo unakuta hata hayo maisha yenyewe hao wanadawa ni maisha dhaifu. Yaani maana yake ukisikia mwanadawa anafanya biashara, yaani hiyo biashara yake yenyewe hata kula kwake yenyewe haitoshelezi.
Haitoshelezi.
Sasa kama kula kwake kwenyewe shida kwa hiyo biashara yake, anawezaje kupata fedha kwa ajili ya kufanya kazi ya dawa? Kwa hiyo unakuta kwamba sio kwamba wanadawa hawafanyi kazi, wanafanya kazi, lakini kipato chao, majukumu ni makubwa kuliko wanachokipata.
Wanazidiwa na majukumu. Na ndio maana unakuta wanadawa wengi sasa wamekimbilia, wengine wanaenda kufanya kazi zao, wengine yani wameacha sasa ile dawa yenyewe, wengi wameacha.
Shekhe, wengi wameacha kazi ya dawa. Kila mtu amejaribu kutafuta cha kufanya, kwa sababu kazi yenyewe ni dhaifu. Unajua kuna zile kazi Shafi unafanya mara moja tu unapata hela ya kutosha.
Ya kutosha.
Unaweza kukata mwezi mzima unafanya shughuli ya dawa, unapata hela ya kutosha. Lakini kazi za wanadawa unazikuta ni zile ambazo labda kila siku unapata labda 15,000, 20,000, 10,000, 15,000, 20,000, 10,000.
10,000.
Maanake ili uishi unabidi uifanye hiyo kazi kila siku. Kwa hiyo ikitokea ukakata siku mbili tu hujafanya hiyo kazi, maanake kuna watu wanaweza wasile siku hiyo.
Kila siku.
Sasa utapataje muda wa kwenda kufanya kazi ya dawa?
Uwezo.
Ndio pale unakuta watu wengine hawafanyi. Kwa hiyo ndio maana unakuta sasa hivi hata midahalo imepungua. Kwa mfano hii 2025, Mungu akitujalia, huu ndio utakuwa mdahalo wa kwanza wa 2025.
25. Kwa 2025. Na leo tuna mwezi wa ngapi?
Leo tunakimbilia mwezi wa sita sasa, tuko watano katikati.
Wa sita.
Maana tunakwenda mwezi wa sita. Sasa hebu fikiria ndani ya miezi sita yote hii watu wametulia, sawa? Na sisi tunaposema dawa watu waelewe dawa.
Lakini wakati huo BAKOZI sisi tumetulia, vijijini kumeharibika na wasiokuwa Waislamu.
Shekhe, sio vijijini tu Sheikh Shafi, mpaka mjini. Nataka nikwambie noti leo kwa wale ambao labda hamko Tanzania. Natolea mfano wa Tanzania katika nchi ambayo mimi ninaishi. Kila kona unayopita ya Tanzania unamkuta kuna mhubiri wa Kikristo ana spika yake ameikamata, Anamtangaza Yesu kila kona.
Yes. Ana spika yake.
Nenda sokoni wamekaa, ukipita kona siyo fulani wapo, ukipita wapi. Na kawaida ya mwanadamu, kitu chochote kikisikia mara nyingi, hata kama ni uongo, ule uongo unaenda unaaminika.
Unaamini.
Yaani mfano leo hii mtu akikwambia kuna nchi fulani niliwahi kusikia kwamba wana sikukuu ya kutembea uchi. Yaani nafika siku ile wanavua nguo zote, wanakaa uchi, wanajipaka rangi.
Wanatembea.
Na watu sasa hawaoni ajabu katika hiyo nchi. Maana yake nini? Lile jambo lilishahubiriwa likaingia kwenye akili za watu mpaka watu wakahisi hilo jambo la nini?
Za watu.
La kweli. Kwa mfano hata ushoga leo si unanadiwa. Ushoga unadhani ulianzaje? Ulianza kidogo kidogo, kidogo kidogo mpaka leo kuna nchi ukikutana na shoga wala sio jambo la ajabu. Mnakaa naye, mnakula kuku, mnazungumza, sio jambo la ajabu kulingana na mila na desturi zanyu. Sasa hata hii dawa pia, kile unapokisikia kinahubiriwa zaidi kwenye masikio yako, inatokea unaenda kukiamini. Sasa leo hii Uislamu hautangazwi, 90% kila kona anatangazwa Yesu.
Yesu.
Na unajua kwa nini Sheikh Shafi? Wale wahubiri wa Kikristo kwanza ujue ile ni project. Wenzetu wanaiandaa kwenye makanisa yao.
Ndio, ndio.
Sawa, kama project maalum kwamba sasa mnatakiwa mwende mkaanze mazoezi ya kufanya nini? Ya kwenda kuhubiri. Wanakwenda kuhubiri. Lakini vile vile hata wale ambao sio project, anaweza kuja barabarani na kisahani chake au akachukua kichombo akakiweka hapa, akaanza kuhubiri, alafu kisha anawaambia watu watoe kwa ajili ya Yesu. Watu ukienda pale mpaka inafika jioni amekusanya 100,000, 200,000. Kama amekusanya 200,000, kwa nini kesho asirudi tena kuhubiri? Maanake nguvu ya kuhubiri anaipata.
Anayo.
Nenda wewe shekhe kaanze kuhubiri Sheikh Shafi barabarani. Kwanza ndo hao Waislamu wenyewe watasema huyu Sheikh Shafi ameanza kuchanganyikiwa. Siku hizi anasimama simama barabarani eti anahubiri. Watakushangaa, badala ya kukusupport, na wengine watasema hiyo njaa tu.
Njaa.
Anakuja kutafuta hela tu, ana lolote yule Sheikh Shafi. Sasa unalotaja pale ni neno la Mungu, mtangazi baba yako wala mjomba wako wala shangazi yako. Unamtangaza Allah, lakini bado mtu anasema ile njaa. Sasa unajiuliza swali, njaa ni kumtangaza Mungu au njaa ni kitu gani? Kile ambacho unasema ni njaa, ni hili tendo la kumtangaza Mungu ndio njaa? Kwa hiyo Sheikh Shafi, sisi tunatoa dhima, tunawaambia watu kwamba tuna jambo siku ya Jumamosi. Nyinyi ambao mnatusikiliza hivi sasa, tuna jambo siku ya Jumamosi. Jambo hili linataka msaada kwenu ili lifanyikiwe.
Na ambacho tumekwama mpaka sasa hivi kulifanikisha ni kitu gani na kitu gani?
Vitu vikubwa ni viwili. Cha kwanza, kama nilivyosema, tumelipa advance ya ukumbi. Makubaliano yetu yalikuwa ikifika Ijumaa, baada ya swala ya Ijumaa tukutane nao tukamilishe malipo ya ukumbi.
Na tunadaiwa shilingi ngapi?
Maanake mpaka sasa hivi ule ukumbi gharama yake ilikuwa ni shilingi 450,000, ambapo tumelipa shilingi 250,000. Ni gharama ndogo sana. Unaweza ukashangaa 250,000 tu. Maanake ukilipa 250,000 unadaiwa shilingi ngapi? Si shilingi 200,000 tu. Unaiona ni fedha kidogo ambayo Muislamu mmoja anaweza kuitoa. Lakini shida nyingine iko ni viti. Tunahitaji kuwa na viti takribani 700. Sawa. Kila kiti kimoja gharama yake ni shilingi 500. Mpaka sasa hatuna fedha ya viti. Sawa. Tubaki tunashangaa hatuna. Na ukipiga hesabu pia labda shilingi 500 mara 700 kama imezidi sana ni 350,000.
350,000.
Kwa hiyo unaweza ukaona ukijumlisha fedha yote hapo 550,000.
350,000 na 200,000, 550,000. Tukiwachukulia na wageni wetu kulala kufanyaje, tuwe na milioni 2.
Yaani tuchukulia kama milioni 2 hivi, ukichukulia na wale wageni waliotoka Kongo walale wale, alafu pia wakati wa kuondoka mgeni akiondoka hatuwezi kumfanya tu sisi mgeni aondoke.
Na kuna waadhiri kutoka Kongo, kutoka mikoani.
Kuna wadhiri kutoka mikoani. Sasa hawa kutoka mikoani pia na wenyewe wana usafiri. Kwa mfano kuna mwadhiri anatoka Mwanza. Kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam ni shilingi 70,000. Akifika Dar es Salaam pia anahitaji kulala, anahitaji kula. Sawa, hayo yote ni gharama.
Kwa hiyo totally tutegemee kwamba milioni 2.5
Kwa hiyo ina maana kwamba kama mnafanikiwa kuwa na shilingi milioni 2.5 bila shaka yoyote jambo litakwenda limekamilika na jambo litafanyika vizuri sana, kwa sababu kwanza watu watakuwa na uhakika wa kuishi na ujumbe wa Mungu utafanyika.
tutakuwa jambo limemaliza. Ndugu zangu wa Ustadh Shafii Online TV, ndugu zangu wa Kiislamu popote mlipo, maswaiba zangu, marafiki zangu, tumechelewa kuitangaza debate kutokana na mambo fulani, lakini tuna kishindo na kesho tu Jumamosi tunatakiwa tuingie katika mjadala mkubwa sana, lakini mpaka sasa tulipofikia tumekwama takriban milioni 2.5 ambayo inahitajika kufanikisha hili katika debate. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah, chochote tunachokitoa cha kheri tutakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi ninapoenda kuhubiri, Bakozi anapoenda kuhubiri, wahadhiri wanapoenda kuhubiri, Wewe ukatoa vya kwako, manake na wewe tupo katika lengo moja, na wewe tumeshirikiana katika kitu kimoja. Tunawaomba tusishindwe kuwahubiria Wakristo kwa sababu ya uwezo. Sisi tuliopo, kuna mtu mmoja, wawili, watatu wanaweza wakalifanikisha hilo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, tukapata hizo pesa na tukaenda kulipia ukumbi kesho kabla ya swala ya Ijumaa, na tukatafuta viti na tukapokea wageni. Jumamosi tukawepo katika eneo la tukio tukiwafundisha Wakristo wote duniani. Mada ni mbili nimesikia. Ya mada ya kwanza tumechagua sisi Waislamu, ambayo inasemaje?
Naam, naam. Mada ya kwanza tumechagua sisi Shaka. Mada yetu sisi tunasema hakuna nabii yoyote aliyekuja duniani akafundisha dini kinyume na Uislamu.
Asante sana.
Hakuna nabii yoyote aliyekuja duniani akafundisha dini kinyume na Uislamu.
Aliyekuja duniani akafundisha dini kinyume na
Hiyo ndio mada ambayo tumeichagua sisi Waislamu.
hii ni bonge la mada hii.
Hiyo kwa sababu lengo letu sisi ni kuwafundisha watu wajue dini ya Mungu ni ipi.
Likikaa wajue dini ni ipi.
Ndio maana tumechagua mada hii. Na
Kwa hiyo sasa watu wathibitishe nabii gani mwingine asiyekuja na mmoja tu.
watajie mmoja tu kwamba kuna nabii fulani kwa mujibu wa andiko fulani, iwe kwenye Biblia wapi, alikuja na dini fulani kinyume na Uislamu.
Maandiko fulani fulani Uislamu.
Alafu sisi tutathibitisha kwamba manabii walikuja na dini ya Uislamu.
Asante. Hiyo ni mada kwetu sisi mada ya ushindi hiyo.
Hiyo ni mada kwetu sisi. Na mada ya ushindi kabisa.
Wao mada yao kubwa
Kwa kweli wamechagua mada ambayo ilinifanya nitafakari. Nikajiuliza, wachungaji wanachagua hii mada wana maana gani? Ilinitafakarisha sana kwa sababu mada yao inasema, je, katika Uislamu kuna Adamu wa mwisho? Yanajua hata huyu anayesikiliza na yeye anatafakari kwamba hii mada ndio imechaguliwa na Wakristo, kwamba katika Uislamu kuna Adamu wa mwisho.
Adamu wa mwisho.
Sasa nikawa najiuliza, katika Uislamu kuna Adamu wa mwisho? Wanauliza hili swali kwa maana gani? Yaani kuna Adamu wa mwisho kivipi? Sasa nikajua kabisa labda wao watakuwa kuna jambo wanalikusudia. Naona na tumejaribu kuperuzi peruzi kuangalia wanaposema kuna Adamu wa mwisho wanakusudia nini. Kwa kiasi fulani tumeelewa wanakusudia kitu gani, lakini hicho wanachokusudia kenyewe ni kichekesho vile vile.
Ni kichekesho vile vile.
Naam.
Basi sawa, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ombi limeletwa kwenu na ndugu zetu na mimi mwenyewe tutakuwepo katika mdahalo, mimi Ibrahim Bakozi na wahadhiri wote siku ya Jumamosi pale Simba Oil Kigogo polisi pale, si ndio hivyo? Ukifika pale kuanzia saa 2 asubuhi mdahalo utaanza pale, lakini mdahalo hatoweza kufanyika kama hatujapata kiasi cha pesa tunachodaiwa.
Polisi kwa mbele hapo sasa.
Maswaiba zangu wengi sana wapo ambao mliona klipu ya Ibrahim Bakozi, mlinipigia simu na akawaambia ni kweli tunahitaji iko kiasi ili tuendelee kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila Muislamu ambaye Mungu kamjalia basi atutafute kupitia namba hii ambayo Ibrahim Bakozi ataitaja au nyingine itapita chini hapo, na kusema kwamba mimi bwana mpaka saa fulani nitakuwa nimetoa kiasi fulani kiasi fulani. Watu mna uwezo mkubwa sana, mtu mmoja peke yake anaweza akafanya hilo tukio, tukaenda katika mdahalo. Nikuombe ndugu yangu Ibrahim Bakozi utaje namba ambayo tutakuja kutafutwa kwa namba hiyo, kisha nyingine itapita chini pale inshallah.
Mimi nafikiri mtatutafuta kwa namba moja nitahitaji mimi, inaweza ikatoka jina langu, nyingine itataja Ustadh Shafi, ndio mtafuta kwa namba moja kwa moja pia Ustadh Shafi, kwa maana kwamba popote utakapokuwa umejaliwa kukifikisha hicho kiasi kitakuwa kimeweza kufika na ujumbe wa Mungu utakuwa umefanikiwa. Kwa hiyo tuwaombe na wale ambao mnaweza kutusaidia, mimi mtanitafuta kwa namba ya 0653 73 23 03, 0653 73 23 03.
6 3.
Basi kiasi ambacho unaweza kutusaidia kitakuwa kimefika na kitawezesha kufanya dawa, na wewe utakuwa sehemu.
Na jina linatokaje?
Jina litatokea Ibrahim Bakozi, na wewe utakuwa sehemu ya watu ambao wamefikisha ujumbe wa Mungu kwa hiyo sadaka ambayo wewe utakuwa umetusaidia ili kufanikisha jambo hilo inshallah.
Ibrahim Bakozi. Basi inshallah na namba ya Sheikh Bakozi ameniomba na mimi nitoe ya kwangu, basi tutatoa namba ya M-Pesa ya Voda kwa wale ambao mlioko nje wapi wapi, ni 0753 74 74 57, 0753 74 74 57, +255 716 753 74 74 57.
Namba nyingine inshallah Ustadh Shafi ataitolea maelezo pia.
Lakini namba ya mawasiliano itapita hapo chini. Ukishatutumia utatuambia bwana, mimi mchango wangu kiasi fulani kiasi fulani kwa ajili ya dawa. Na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hatuwezi kushindwa. Hii ndio maana tunataka tumeisema leo, Mpaka saa 7 kesho inshallah, baada ya swala tukalipie. Jumamosi tutajitahidi tuwe live ili tukajifunze, je, kuna nabii yoyote aliyekuja na dini isiyokuwa ya Kiislamu na wao wamechagua? Je, kuna Adamu wa mwisho katika Uislamu? Kwa kusema hayo, ni waombe na kuwaomba kwamba Waislamu hampotezi maisha yetu mafupi sana, na haya ndiyo mambo ambayo yatakwenda kujaza profaili zetu tutazokutana nazo siku ya Kiyama. Hima hima tunawaomba Waislamu kwa hali na mali, msituangushe. Jumamosi tukafanya debate ya kuwafundisha wasiokuwa Waislamu. Kwa kusema hayo, billahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Usiache kusubscribe channel yako kuendelea kula vitu vitamu, na Jumamosi tukutane pale Kigogo Polisi, Simba Oil, tukatangaze dini ya Uislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.